Milango ya gereza ikafunguka. Paulo na Sila gerezani, milango ya gereza ikafunguka. Walitoa mapepo kwa kijakazi wa ndani, wajili wake wakaona siyo vyema, hatutapata faida tena kwa binti huyo kwa kututabiria mambo yajayo. Paulo na Sila waliteswa sana na hatimaye kupelekwa gerezani, wakati wafungwa wengine wakiwa kimya, Paulo na Sila waliimba na kuomba. Juu mbinguni wanashangilia, ukombozi wangu umepatikana, niko huru tokea kifungoni. Paulo na Sila gerezani, Paulo na Sila gerezani. Juu mbinguni wanashangilia, ukombozi wangu umepatikana, niko huru tokea kifungoni. Paulo na Sila gerezani, Paulo na Sila gerezani. Maishani mwetu kuna gereza, magereza mengi ya dhambi moyoni. Maishani mwetu kuna gereza, magereza mengi ya dhambi moyoni. Magumu yale yote unayokutana nayo, usijione umeachwa peke yako. Muiteni Mungu, yeye atakusikiliza, kwa kuwa ni mwaminifu siku zote. Minyororo yote sisi tulofungwa, Mungu wa mbinguni na ataweka huru. Tutayashinda yote kwa maombi, kusifu, kulisifu jina la Bwana wetu milele. Maishani mwetu kuna gereza, magereza mengi ya dhambi moyoni. Maishani mwetu kuna gereza, magereza mengi ya dhambi moyoni. Magumu yale yote unayokutana nayo, usijione umeachwa peke yako. Muiteni Mungu, yeye atakusikiliza, kwa kuwa ni mwaminifu siku zote. Minyororo yote sisi tulofungwa, Mungu wa mbinguni na ataweka huru. Tutayashinda yote kwa maombi, kusifu, kulisifu jina la Bwana wetu milele. Juu mbinguni wanashangilia, ukombozi wangu umepatikana, niko huru tokea kifungoni. Paulo na Sila gerezani, Paulo na Sila gerezani. Juu mbinguni wanashangilia, ukombozi wangu umepatikana, niko huru tokea kifungoni. Paulo na Sila gerezani, Paulo na Sila gerezani. Juu mbinguni wanashangilia, ukombozi wangu umepatikana, niko huru tokea kifungoni. Paulo na Sila gerezani, Paulo na Sila gerezani. Juu mbinguni wanashangilia, ukombozi wangu umepatikana, niko huru tokea kifungoni. Paulo na Sila gerezani, Paulo na Sila gerezani. Juu mbinguni wanashangilia, ukombozi wangu umepatikana, niko huru tokea kifungoni. Paulo na Sila gerezani, Paulo na Sila gerezani.
Ni wakati mwingine tunamkaribisha pasta wetu. Ni wangapi pamoja nami tunamkaribisha? Asante, karibu pasta.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nataka maiki mpya. Hii ni ya zamani sana hii. Sawa sawa sawa. Basi ngoja tusubiri kwanza Capri Point waende wakawahudumie watoto alafu tuendelee. Natoa shukrani za pekee tena kwa siku ya leo ambayo Bwana ametupatia. Ebu communication regulate, pandisha kasauti kidogo. Yes. Yes, yes. Yeah. Iko sawa sawa. Basi natoa shukrani za pekee sana kwa sababu ya siku ya leo ambayo Bwana ametupatia kila mmoja, na ninamshukuru Mungu kwamba Bwana ametuleta kwa ibada ya leo kwa ajili ya mkate wa asubuhi hii. Wangapi wana furaha asubuhi ya leo? Sasa huwezi kuwa na furaha wakati umenuna. Kwa hiyo jifurahie mwenyewe, ili jichekee tu mwenyewe tu. Unajua wakati mwingine wanasema sisi kule kwetu wanasemaga raha jipe mwenyewe. Yaani usingoje mtu, jipe mwenyewe. Ukicreate your own world of joy, kwa kawaida ule ulimwengu unaotengeneza huwa una attract pia ile furaha uliyoitengeneza, kwa sababu like attract alike. Kwa hiyo ukinuna utapata hivyo hivyo vya kununiwa. Pesa zitakukimbia, maana pesa pia zina senses. Pesa itakukimbia, watu watakukimbia, utakayoyapata ni yale unayoyafikiria. Kwa hiyo I hope you people to speak to yourself and to enjoy to yourself. Hebu jitazame. Haya. Reflect ulivyojitazama kwa kumtazama jirani yako na kumshika mkono na kumwambia pokea baraka ya leo. Jamani, huyu sawa sawa. Mkamate mkono. Nashukuru sana kwa wachungaji wenzangu na wahudumu wenzangu kwa kuwa pamoja katika kila mmoja katika sehemu yake kufanya kambi hili liweze kuwa kambi la mafanikio. Pastor John Waitage, Mungu akubariki sana. My sister Luce, Mungu akubariki sana. Mwinjilisti Muhammad, yes, Mungu akubariki sana. Muhammad najua anapenda sana kukaa kona za nyuma nyuma kule. Alafu huyu ni mtaalamu wa mambo ya Waislamu pia. Kwa hiyo kwa wale watakao kuwa na muhitaji, yeye ni amebobea. Yuko very good katika hiyo tasnia. Unajua kila mmoja ana gift yake. Kwa hiyo Pastor Muhammad yuko vizuri katika hilo. Kwa hiyo mkiwa na makongamano au maeneo mapya ambayo yana wenzetu wale tunaita mama mdogo, mnaweza mkamuita akawahudumia. Na uzuri ni kwamba yeye hayuko employed, amejiajiri, kwa hiyo ratiba yake ni rahisi kuiadjust. Mnaweza mkamuita hata wakati wowote mkiwa na revivals. Ninamfahamu ni very powerful kwenye revivals. Mnaweza mkamuita kwenye majuma ya maombi na akawafanyia vizuri sana. Kwa hiyo you can do that. Wangapi wanamtakia baraka Muhammad? Si hata jina lake mnalisikia eh? Sheikh Muhammad. Maalim. Unaweza kumuita Maalim. Sasa usije ukachanganya na Kikisii humo ndani, maana na Ukachanganya mahali mwafu ukaweka Waitage. Asante sana Mwinjilisti Muhammad. Lakini pia nashukuru pia Pastor Evans Morara. Pastor Morara ni my fellow chaplain. Sasa huyu tuna share ministry. Mimi I'm a chaplain. Nimechunga makanisa for almost 34 years. Nimekuwa mchungaji wa mtaa kwa miaka karibu 33. Mwaka huu ndio wameniita kuwa chaplain. And by the way, I'm married jamani. Si mkazani kijimkaka fulani tu kimekaa kaa idle na I'm married. Hallelujah jamani. I'm married na utashangaa nina umri wa ndoa 30, ni mwaka wa 34 sasa. 34 years katika marriage. Kwa hiyo nina experience ya kutosha katika marriage na nina mke mmoja huyo huyo. Yaani ni huyo huyo mpaka sasa hivi. Mungu amejalia nina watoto watatu. Binti yetu wa kwanza ameshaolewa, alishaolewa I mean, na sasa hivi ana vitoto viwili. Kwa hiyo mimi pia nina watoto wa watoto. Kwenye Biblia hakuna mjukuu. Ukisoma Biblia vizuri hakuna neno mjukuu wala babu. Hamna hiyo term, isipokuwa kuna mtoto wa mtoto. Kwa hiyo mimi na watoto wa watoto, watoto wangu. Na vile vile nina mapacha, twin boys, identical boys, handsome boys ambao wako vyuo vikuu. Mmoja yuko Australia na mwingine yuko South Korea, na wote wanachukua engineering. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni mtu wa familia. I love family. Lakini pia ninapenda sana vijana. Yaani nina passion ya vijana. Waliponiita kuwa chaplain, nimewasihi sana viongozi wangu kwamba msije mkanipa tena kuchunga kanisa. Niacheni kabisa na vijana. Maana nimegundua ya kwamba kuna pressure nyingi kuwachunga nyinyi watu kuliko vijana. So I love young people. Na kwa kweli ninafurahia ninapowahudumia. Mungu awabariki sana katika siku ya leo. Bwana awabariki sana katika siku ya leo. Bwana awabariki sana katika siku ya leo.
Sanamu, akashangaa anaona jiwe, na alipoliona jiwe lilikuwa sio kazi ya mkono wa mtu. Juzi kama utakumbuka nilisema hivi, sanamu ile ni kazi ya mkono, kwa sababu ile sanamu inaweza kuumbika. Dhahabu inaweza katengenezwa umbo lolote lile, chuma kinaweza katengenezwa shape yoyote unayotaka. Fedha nayo unaweza ukaitengeneza katika shape yoyote. Kwa hiyo vyote hivyo ni utagundua ya kwamba ni power ya Mungu ilikuwa inasema na nafsi yake ndani yake, kwenye nafsi kuu tatu za Mungu. Kwa hiyo hapa Daniel, he was one with God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. And God was speaking to him. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapotoka kwenye madhabahu, kwa kuwa siku zote, amini, unapotoka kwenye madhabahu siku zote Mungu anatembea na wewe. Mungu ana reside kwako, anaishi na wewe, anakaa na wewe, anazungumza na wewe, anafanya kila kitu. Yani yeye ndiye anayefanya. Wewe unakuwa just a vessel ya kumanifest kile ambacho kiko ndani yako ambacho Mungu amekiweka. Utakumbuka wakati fulani Eliya alipokwenda mbele ya mfalme, wakati uovu ulipokuwa umejaa umefikia to the climax, alikwenda kwa mfalme nani? Anaitwa nani? Ahab. Mfalme Ahab. Akaenda Eliya, na alikuwa anatoka ndani ya sanctuary, maana Eliya was a man of sanctuary. Kwa hiyo akaenda kwa Ahab, akamwambia Ahab, mvua haitanyesha kwa muda wa miaka mingapi? Miaka 3. Alafu Eliya akamwambia, isipokuwa kwa neno langu. Sasa unafikiri ya kwamba Eliya alikuwa na authority gani? Pale aliyezungumza wala si Eliya, ni Mungu ndani ya Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. This means Mungu anachotaka, anajivunia sana kupata mtu anayembinafsisha, kupata mtu anayempersonalize, ili apate mtu mwenye mamlaka anayesema, ambaye anaruhusu Mungu aseme ndani yake, ili Mungu atoe maneno yake ndani yake, anayeweza kuexecute the words of God kama yalivyo, bila woga, bila hofu. Eliya akasimama akamwambia king, na kuambia mvua hainyeshi 3 years isipokuwa kwa neno langu. Sasa watu wengi wanafikiri pale ni kiburi. No, sio kiburi. He was God talking through Elijah. Kwa hiyo kumbe ukishajua the way to the sanctuary, wewe utakuwa ni mouthpiece of God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ikiwa na maana ya kwamba hutatumika tena kama mtu wa kati, hutatumika kama mtu a mediator. Hapana, wewe utazungumza straight. Neno linalotoka kwa Bwana litakuwa limetoka kwa Bwana, unalitoa kama lilivyo, kwamba God said or I said, ina maana Mungu amesema ndani yangu. Mungu anataka watu wawe na confidence. Mungu anataka watu wawe na ujasiri kwamba Bwana anaweza akakaa ndani yako. Yesu akasema, tazama nasimama na nabisha mlangoni, atakayesikia sauti akanifungulia, nitaingia kwake na nitakula naye. Nitaingia kwake, I will share.
I will share the divine power. Kwa hiyo unapobobea kwenye sanctuary, wewe utazungumza kama Mungu. Kuna fungu fulani pia linasema hivi, ni kwenye Kutoka sura ya 7, anasema akamwambia Musa, nitakufanya kuwa kama Mungu kwa Farao. Utakapokwenda kwa Farao, nitakufanya kuwa kama Mungu, ikiwa na maana ya kwamba utakalolisema ni mimi nimesema. Why? Because we are one in the spirit. Kwa hiyo Danieli anaposimama kwa mfalme, hasimami Mungu akiwa mbali naye, hasimami Mungu akiwa ng'ambo ile kule, hasimami akiwa hamuoni Mungu. Mungu yu ndani yake na wote ni kitu kimoja. Sikiliza nikwambie kitu fulani hapo, utashangaa sana. Katika Luka sura ya 17, Mafarisayo walimjia Yesu wakamuuliza, Bwana, ufalme wa Mungu utakuja lini? Maana Mafarisayo pia walikuwa wana mafundisho ya eschatological theology walikuwa nayo. Kwa hiyo wakamuuliza Yesu, ufalme wa Mungu utakuja lini? Yesu akajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuuchunguza wala wa kusema uko mahali fulani au uko kule, bali ufalme wa Mungu uko ndani yenu. The power of God haiko nje yako wala haitafutwi wala hupaswi kuifanyia research mahali fulani. But the power and the kingdom of God is unto you, iko ndani yako. Ikiwa na maana kwamba you have to search it in yourself. Ndani yako kuna power ya Mungu. Bwana alipopulizia pumzi ya uhai kwako, ile ni nguvu aliiachilia kwako uimiliki. That's the power of God. Kwa hiyo kazi yako ni kuichochea ile nguvu. Na ile nguvu ya Mungu inachochewaje? Ile nguvu ya Mungu iko ndani ya sanctuary. Hapo ndipo ile nguvu inapochochewa. Mitume wote na manabii wote walipokuwa ndani ya sanctuary, they were given power of God, na nguvu ya Mungu ilikuwa active. Kwa hiyo waliposimama walikuwa hawasimami kwa kunyong'onyea, walikuwa wanasimama with authority, kama vile ambavyo Daniel anasimama kwa mfalme with authority, anasema nasi tutahubiri tafsiri yake. Haleluya, haleluya, haleluya. Kama umebarikiwa punga mkono. Mungu akubariki sana. Sasa ngoja tuchambue kidogo neno fulani hapa ili tuweze kuelewa vizuri. Versions nyingi za Biblia zimetafsiri neno lile nasi tutahubiri. Nataka kuzungumzia neno tutahubiri, we will preach. Lakini sasa kwa Kiingereza wasemi we will preach, isipokuwa versions nyingi nasema that was the dream, now we will tell. Kwa nataka kuzungumzia neno tell, we will tell. Hii neno we will tell sio kama ninavyozungumza hapa kwenye pulpit. Sio hicho. Neno hili, neno la asili kabisa linalozungumzwa hapa linaitwa amar. Amar. Hebu semeni wote amar. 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 Sasa neno amar ni neno la Mashariki ya Kati hapo yote hiyo hapo wanalitumiaga makabila mengi, mpaka sehemu za Asia pia wanatumia. Wa sehemu za Asia kidogo, sehemu za Wahindi huko, wa Budha nani wanalitumia hili neno. Na linakuwa na maana, maana ya ujumla ni hii ya kwamba Amar means immortal one and eternal.
Immortal ni kitu ambacho hakifi, ni cha milele. Sasa kama umekuwa ukinifuatilia vizuri, ndio maana nikamwambia mnifuatilie. Nebuchadnezzar was very curious to know about eternity. Ndio maana nilikuwa naambia mnisikilize kwa makini, kwa sababu nitakuwa naunganisha doti. Nebukadnezar kilichomfanya aonyeshwe ile ndoto na Mungu, maana nikukumbushe, hakuonyeshwa na shetani, alionyeshwa na Mungu. Na nikawaambia ya kwamba alionyeshwa na Mungu kwa sababu mawazo yake yaliinuliwa juu. Mawazo yake hayakupelekwa chini. Yaani mawazo yake hayakufikiri katika bottomless pit. Hakufikiri juu ya kufa. Hakufikiri juu ya limitations. Alihama kwenye hiyo dunia kwa sababu worry yake ilikuwa ni hii: ni kitu gani kitatokea baadaye ili nizuie. Kwa hiyo alikuwa anajaribu kuangalia hivi jinsi ilivyo prosperity yangu ilivyofikia kwenye piki kiasi hiki, hivi na mimi nitaanguka, hivi na mimi itatokea wakati ufalme wangu utaanguka. Kwa hiyo Nebukadnezar alikuwa hataki hiyo kitu, alikuwa hataki the common understanding za watu wote na wafalme wote, alikuwa hataki njia za wafalme wote, maana it was just normal raising and falling, it was just normal. Kwa hiyo Nebukadnezar alikataa hilo kwamba I don't want to be like others, nataka kitu kipya. Kwa hiyo yeye hakugeukia kule kwa wengine wanavyoendesha au system ilivyo ya raising and fall. Ndipo mawazo yake yakainuka juu, mawazo yake yakatoka kwenye common understanding na kwenye hali ya kawaida iliyozoeleka, yakainuliwa juu. Yalipoinuliwa juu, akakutana na Mungu katika frequency za Mungu. Alipokutana na Mungu katika frequency za Mungu, Mungu akafungua password yake. Kwa hiyo Nebukadnezar wazo lake na la Mungu vikawa aligned, vikakutana. Na nikawaambia hivi, wawili hawawezi kutembea pamoja wasipotapatana. Lazima ujiulize maswali critical kwamba huyu ni mpagani, inakuwaje Mungu amwonyeshe njozi yake? Lazima uulize hayo maswali. Nebukadnezar is typical pagan person. Lakini inakuwaje Mungu na yeye waungane, Mungu amwonyeshe njozi? Ina maana Mungu ana associate na upagani? No, hapana. Nebukadnezar ndiye mawazo yake yaliinuka juu. Yalipoinuka juu yakakutana na frequencies za Mungu. Nikawafundisha kuhusu frequencies kwamba hata hapa kuna channels nyingi hapa, mamia na mamia hapa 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 tulipo ndani ya kanisa hapa kuna channels nyingi za live za kuona alafu hata za kusikia, lakini inategemea una tune in katika frequency gani. Kwa ile frequency utakayo tune in itafunguka kwako na utaona kinachoendelea, utaona live kinachoendelea. Kwa hiyo Nebukadnezar na yeye alihama kwenye frequency za wafalme wengine wote wanazotembelea, akawa anatafuta frequency za juu kuwapita wote, kwa sababu lengo lake lilikuwa ni eternity, anataka amiliki milele. Kwa hiyo Mungu anapofunua anamfunulia kile ambacho anakitaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya tena. Haleluya tena. Am I talking sense to you? Hebu punga mkono wako umebarikiwa. Ndio maana Daniel anasema tutakuambia. Lakini hili neno tutakuambia nimewaambia ni amar. Amar maana yake ni immortal. Kwa maneno mengine anamwambia tutakuhuisha. Tutakuhuisha. Tutaachilia uhai kwenye brain yako. Tutaachilia uzima kwenye brain yako. Tutaachilia hope kwenye brain yako. Tutaachilia ufufuo kwenye brain yako, ili mawazo yote ya kufa yaondoke, ili uweze kumwabudu. Maana anasema wafu hawajui neno lolote, bali walio hai ndio wanaomwabudu Mungu. Kwa hiyo Danieli alikuwa anatengeneza ubongo wa mfalme ili uabudu. Ubongo wa mfalme uwe hai ili uabudu. Unajua ibada ya Mungu ni ya walio hai, lakini ibada ya shetani ni ya wafu, kwa sababu yeye ni mfu na siku zote anakaa gizani. Kwa hiyo ibada za wachawi, ibada za mapepo, ibada za majini lazima wachanganye na ufu ndani yake. Lazima watoe kafara za wafu ndani yake. Ibada zao ni za giza. Ndio maana wao wanafanya kazi zao usiku kwenye giza, hawafanyi katika nuru. Lakini Daniel hapa anakuja anamtangazia, anamwambia, mimi tafsiri yake, tafsiri niliyo nayo ni tafsiri iletayo uhai. Mfalme nataka uwe hai, mfalme nataka ufufuke, mfalme nataka upate macho uone ili uabudu. Maana unachokiabudu ni giza, hicho unachokitegemea ni giza na kimeshindwa kukupa majibu unayoyataka. Yuko Mungu mbinguni awezaye kuzifunua siri. Haleluya! Na huyu Mungu yu hai, hajakufa wala sio mfu wala hakai gizani. Huyu ndiye ninayetaka kukuambia habari zako. Hili ndio upanuzi wa neno tutahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Let me tell you, mahubiri yetu ni lazima yahuishe akili za watu wa mwabudu Mungu. Mahubiri yetu ni lazima yabebe ufufuo, watu wafufuliwe. Mahubiri yetu lazima yabebe hope to hopeless world. Mahubiri yetu lazima yabebe neema ya msamaha. Ngoja nikuambie kitu hapa, utabarikiwa sana. Hubiri la kwanza lililoleta mageuzi makubwa Jerusalem baada ya Roho wa Mungu kushushwa lilikuwa ni hubiri ya kwamba amefufuka. That was the first doctrine to be preached. Amefufuka. Ikaleta kiwewe kwa wafalme wote, wakaogopa na kutetemeka. Yule aliyeuawa amefufuka, ameinuka tena, ile nguvu imeonekana tena. Wakaogopa wakasema tutakoma. Ile nguvu ya ufufuo ikawashika watu, maelfu na maelfu wakaokolewa, matumaini yakarudi kwamba kumbe Mungu yu hai. Mungu anaweza kuwa solution. Mungu anaweza akaaminiwa. Mungu anaweza akaponya. Mungu anaweza akafufua. Mungu anaweza akabariki. Watu wengi na maelfu na maelfu wakamwamini Bwana. Haleluya. Leo nina habari njema kwa ajili yako. Bwana yu tayari kufufua biashara yako. Bwana yu tayari kufufua mahusiano yako wewe na mke wako yaliyopotea. Bwana yu tayari kufufua vijana wako wa Gen Z waliokwenda mbali wakashindwa kukutii wewe. Bwana yu tayari kulifufua kanisa lako. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Wangapi wanabarikiwa? Punga mkono. Nasi tutaihubiri tafsiri yake. Nasi tutaihubiri tafsiri yake. Ni tafsiri iliyojaa uhai, sio ufu. Hatupaswi kuhubiri mambo yaliyokufa, mambo yasiyo na uhai ndani yake. Dunia ya leo inahitaji vitu live, haihitaji vitu recorded. Ndio maana siku hizi watu wanataka hata nani DVD, sijui DVD, na zile mnazochomeka kwenye redio inaitwaje? Flash. Flash. Watu wanataka flash lakini zinazoonekana live. Watu wanataka siku hizi vitu ambavyo havionekani. Wanataka live. Live. Hawataki story, hawataki story. Wanataka wakuone unavyoimba. Hawataki tu maneno, wanataka pia wakuone unavyoimba. Ndivyo ilivyo Mungu. Leo dunia yote inahitaji a living God.
Hawataki Mungu wa historia tena. Watu wamechoka na stories. Mungu wa Ibrahimu alikuwa yeye, Mungu wa Isaka, Mungu asema sawa tumesikia, lakini mbona hatujaziona nguvu zake? Watu wanataka waone power of God. Watu wanataka waone tukipreach power of God. Ndicho wanachotaka, waone live. Maana kila atakayeona live, hata kama ni mfalme, atabow down. Bwana Yesu asifiwe. Daniel akasema tutaihubiri tafsiri. Tutaihubiri. That's verse number 36. Let's jump to verse number 44 to 45. Tafsiri ile ikaanza kuelezewa. Sina haja ya kuzungumza mengi juu ya tafsiri hiyo. Wote mnafahamu, Waadventista tunafahamu hilo. Tafsiri ya kichwa, kifua, kiuno, miguu na nyayo. Hiyo sina haja ya kuzungumza nayo. Unafahamu sana. Sasa hebu tuingie moja kwa moja kwenye tafsiri hiyo nayotaka nayokusudia. Fungu la 44. Na katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele, wala watu wengine hawataachiwa enzi yake, bali ufalme huo utavunja falme hizi zote vipande vipande na kuziharibu, nao utasimama milele na milele. Sikiliza neno linarudiwa, milele na hiyo ni eternal, immortal. Utasimama milele na milele. Fungu la 45. Na kama ulivyoona, anarudia sasa, na kama ulivyoona ya kuwa jiwe lilichongwa mlimani bila kazi ya mikono, na ya kuwa lilivunja vunja kile chuma na ile shaba na ule udongo na ile fedha na ile dhahabu, basi Mungu aliye mkuu amemjulisha mfalme mambo yatakayokuwa baadaye. Na ndoto hii, e mfalme, ni hakika na tafsiri yake ni madhubuti, yani ni ya kweli na ni halisi na ni live. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tuilete hii tafsiri iwe live sasa leo. Nataka iwe live, isiwe history tena. Toka kwenye historia, ingia katika now saa hii. Maana Mungu huwa hafanyi kazi katika past. Mungu anafanya kazi kwenye present. Katika present mood. Mungu hafanyi kazi kwenye past. Kwa don't worry about your past. Mungu anafanya kazi leo saa hii kwenye present mood. Kwa hiyo hebu tulete hii tafsiri. Na ndicho hapa ambacho Danieli anamweleza mfalme kwamba na siku za wafalme hao. Hapa lazima nipazungumze vizuri. Anasema na siku za wafalme hao. Hao wafalme ambao wamekwisha kuwaeleza, wafalme, mfalme wa Babeli, wafalme, mfalme wa Medi na Wajemi, wafalme wa Wayunani, wafalme wa Warumi, wafalme, falme zilizogawanyika, falme 10. Kwa hiyo is during the reigning period of those kings, walipokuwa live kwenye madaraka yao. Sasa hapa twende vizuri. Walipokuwa live kwenye madaraka yao, kwamba wote hawa why they were in the ear dominions, Mungu alishinda. Nitarudia tena. Wakati wapo bado kwenye madaraka, kuanzia Babeli, wakaja Medo-Persians, wakaja Wayunani, wakaja Warumi, kisha zikaja falme zilizogawanyika. Kila kizazi na kila kipindi na kila generation, hapa anazungumza na ni katika kipindi chao wakiwa wanaendelea kutawala, Mungu alishashinda. Sasa ninajua historical understanding tulio nayo kwamba tunasubiri Zile falme 10 tunasubiri zipondwe, ndio tuseme ya kwamba Yesu atakuja kushinda. Nikwambie, you are wrong. Ukisema hivyo unakiri ya kwamba falme nyingine zote Mungu hakushinda. Sasa I'm going to prove. Na wewe utaona hapa tunapokwenda kumalizia. Utakuja kuona tunapokwenda kumalizia, Nebukadneza mwenyewe anapo ufalme wake unapofikia kwenye climax ili aondoke, anakiri kwa kinywa chake kwamba hakuna mfalme mwingine. Ikaenda hivyo hivyo kwa upande wa Medo Persians, tutaiona siku tukisoma sura ya 6. Naye akakiri hakuna mfalme mwingine. Ikaenda hivyo hivyo mpaka hata wakati Yesu alipokuwa ameangikwa msalabani, wakaandika pale juu ya msalaba, huyu ni mfalme wa Wayahudi. Ile ni kukiri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka kusaidia nini? Nataka kusaidia ya kwamba Mungu ni wa leo na ni wa sasa. Nguvu zake ni za leo na ni za sasa. Ufalme wake hauna territory moja, lakini la pili hauna seasons. Kwamba eti wakati huo yeye alikuwa anatawala. Kwa hiyo tunainua ufalme wa Babeli juu na kusema ndio ulikuwa unatawala, wakati si sahihi. Hata kipindi cha Babeli Mungu alikuwa anatawala. Kwa hiyo imewafanya Wakristo wengi wakawa weak. They don't exercise the power of God today. Wana nini? Wanasubiri. Wanasubiri nini? Yesu atokee mawinguni. Ngoja nikuambie. Ngoja nikuambie sasa. Yesu anapotokea mawinguni anakuja kuchukua watu ambao walisha exercise ushindi chini duniani. Haji kuchukua watu ili wakashinde. Anakuja kuchukua watu ambao tayari wanaishi ndani ya ushindi kama wakina Daniel. Sisi ni object lessons. Tumeitwa kama vyombo vya kuwa mashahidi kwenye mataifa yote duniani against all powers of evil, kwamba sisi tuna nguvu zaidi ya mapepo na majini na system zote za dunia hii. Hicho ndicho Mungu ametupa. Wakati wanaendelea kutawala, wakati wanaendelea kuishi, wakati wana practice their power, Mungu alituhitaji sisi tuinuke, tuseme we have the life. Tuna nguvu na mamlaka ya Mungu, na kwamba Mungu wetu atatawala kizazi hata kizazi na territory after territory. Danieli alikuwa Jerusalem na ndiko alikotolewa. Na Jerusalemu kabla hawajachukuliwa mateka, na maana ilikuwa ni nchi ilikuwa huru. Lakini Danieli alipochukuliwa kutoka Yerusalemu, bado yeye alibeba mamlaka. Alibeba ibada na mamlaka. Kwa hiyo alipofika hapa Babeli, bado aliendelea kutawala. Pamoja na kwamba alikuwa na title ya utumwa, title ya umateka, lakini bado alipewa nafasi ya ikulu. Ndiye aliyekuwa think tanker wa Babeli. Watumishi wa Mungu na watakatifu wa Bwana, Mungu anataka tuwe live kwa mataifa. Mataifa hayataki historia, yanataka uhalisia wa sasa. Je, Mungu wako anatenda kazi sasa? Nami nakushuhudia yu hai, amefufuka na yu hai na anaishi. Kipindi cha wafalme hao Mungu atainua. Ni kipindi chetu pia, wakati watu wana depression. Unajua depression pia ni ufalme. It's a time of kingdom hiyo nayo. Si unajua system ya dunia inaishi kwa inatengeneza propaganda ili watawale watu, ili iwaue watu, ili iwamiliki watu. Kwa hiyo wanatengeneza propaganda. Na depression nyingi ni propaganda tu. Ndivyo wanavyofanya. Tengeneza propaganda. Sasa katikati ya mamlaka za propaganda, Mungu Ametupa nafasi tutumie sanctuary ili to prove to the world ya kwamba there is power kwa Mungu, na Mungu yu hai, anaishi na anabariki na anatenda, lakini pia anahurumia wenye dhambi. We are here live to testify to the people kwamba tunaye Mungu wakati wafalme hao wakiendelea kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Wakiendelea kutawala kiuchumi. Unajua uchumi pia unakamatwa pia na wafalme. Kuna wafalme ambao wameshikilia tu uchumi. Alafu sasa, by the way, ngoja nikusaidie kitu fulani ili uwe na critical thinking. Anaposema atawafanya wakubwa kwa wadogo, maskini kwa matajiri, walio huru kwa watumwa, watiwe chapa kipajini na mkononi, ili kwa mtu yoyote asiweze kuuza, kununua wala kuuzwa asipokuwa na ile chapa. Sasa watu wengine wanafikiri kwamba kuna kitu utagongwa hapa au mkononi pap. Ile ni symbolic language. Anapozungumzia hapa ni mindset. Hiyo nataka kuambia hapa ni mindset. Ina maana mind yako itatekwa, itakuwa sealed, itakuwa controlled mind yako. Mkono hutakuwa na power, utakosa power. Maana mkono ndio symbol ya power. Anasema mkono wake wa kuume ukanibeba. Kwa hiyo mkono ndio symbol ya power. Kwa hiyo utakosa power, power ya kuishi. Maana tunapozungumzia power ni stima. Power si ni stima jamani. Na stima ikikata kwako na maisha pia yamekata. Hata wewe pia una stima, mwanadamu ana stima. Hata ndani yako kuna stima. Sema jamaa amepoa, amepoa ina maana stima hamna. Amekufa. Mtu alikufa si amepoa. There is no power in you. Kwa hiyo akili yako ikitekwa, hutakuwa na power ya kuishi kiroho. Hutakuwa na power hata ya kufikiri, utakuwa unamilikiwa maana umetekwa. Kwa hiyo unapozungumzia habari ya hiyo 666, nataka nikusaidie tu kitu ya kwamba inawezekana umekaa hapa unayo tayari. Pamoja na kupropagate kwamba ni ya mtu fulani. Sikiliza, wale watu they are so keen. Umewahi kusikia hata siku moja wakibisha au wakipreach against that thing? Wanaelewa ile kitu inafanya ni secret, is a mystery. Wewe unaweza ukashangaa tu unalisoma tu kama unalisoma kama symbol 666, kumbe unayo na unaishi nayo na unatembea nayo, umeshatekwa. Yesu akija akifunua nuru unasema ha, unamkimbia, unasema mbona huyu simfahamu? Unakimbia nuru, maana tayari ulikuwa nayo. It's a secret thing. Sasa sikiliza nikwambie hapa, anasema mtu asiweze kununua na kuuza. Sikiliza, sio issue ya worship, ni issue ya economy. Buy and selling si economy. Just simple, simplified salvation. It's very simple. Unampeleka popote. Na ukimbana kwenye economy, ataseize kwenye worship. Sasa hilo ndio mpate kulielewa vizuri. Sasa mko mnafikiri tu kwamba ni swala la mtakatazwa kwenye Sabato. Hiyo ni matokeo tu, lakini kiini chenyewe ni selling and buying. Nguvu ya kuishi, nguvu ya kiuchumi, ukishaondolewa huwezi kuabudu. Ndio maana yake. Ndio maana nakwambia Sabato ndani yake kuna uchumi na ndio ndani yake kuna ibada. Siliwaambia jana kwamba fanya kazi siku 6 ni uchumi huo, upate mahela ni uchumi huo, kwamba unamiliki uchumi ndio utunze Sabato. Sasa uchumi umeshachukuliwa, utaitunzaje Sabato? Kaa utafakari mwenyewe hilo. Hallelujah the church. Hallelujah the church. Hallelujah the church. Wakati wakiendelea kutawala, Bwana atainua. Wakiendelea na power zao, Mungu atainua, na anakuinua wewe, anakuinua mshiriki wa Kitengela Central.
Kwamba pokea nguvu za Mungu katikati ya wafalme wanaoshikilia uchumi na kupa power ya uchumi. Hamtaki hela. Hamtaki hela. Mbona mseme amina? Alafu nyie watu msijifanye mtaki hela. Mmetoka huko kwenu huko, mmetoka huko kwenu Kisii, mmetoka huko nani Ukambani, sijui wote mmekuja hapa, mmekuja kutafuta hela wote nyinyi hapa. Kwa sababu ya hela mko hapa. Sasa mimi naombea baraka za hela mtaki. Pokeeni kwa Bwana. Pokea katika jina la Yesu aliye hai. Tumalizie sasa sehemu ya mwisho. Yeah. Sehemu ya mwisho sasa. Haya. Verse number 46. Baada ya tafsiri ile sasa tukio likatokea la ajabu sana. Tafsiri sahihi inapotolewa lazima ilete impact. Tafsiri sahihi inapotolewa haimwachi mtu kama alivyo. Hata kama ana kiburi kiasi gani lazima bow down. 46 anasema ndipo Nebukadnezar mfalme, the king. Sasa ili ujue kwamba katika kipindi cha wafalme hao miongoni mwao life ni Nebukadnezar. Yaani life inaanza kuonekana pale pale kwamba sio kitu cha kusubiria. Life. Baada tu ya tafsiri anasema ndipo mfalme Nebukadnezar akaanguka kifudifudi, akamsujudia Danieli, akatoa amri wamtolee Danieli sadaka na uvumba. Hii ni ibada tayari imekamilika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya church. Sikiliza, katika kipindi cha wafalme hao anaanzia kwa Nebukadnezar. Live. Sio mnasubiria. Bwana anataka sasa ufalme wake uonekane. Ndio maana Yesu anawaambia ufalme wake sio wa kusubiria au wa kuangalia huko mahali fulani kwenye territory fulani. Ufalme wake anasema unao, uko hapa now, saa hii, right now unakuwa vindicated. Kwa hiyo mfalme alipoelezewa tafsiri, Biblia inasema ile tafsiri it was so powerful. Mfalme akajikuta kiburi chake chote cha kifalme kimeanguka chini. Akaona amepondwa, maana si ameelezewa kwamba lile jiwe liliponda mpaka dhahabu. Akashangaa, jiwe gani hili limeponda mpaka dhahabu? Wakati dhahabu ndio inapaswa iponde jiwe. Jiwe gani linaponda mpaka chuma? Wakati nyundo ile ya chuma, ile nyundo ile iron ndio ukiponda hivi jiwe linapondeka. Inakuwaje? Kwa hiyo alipokuwa akielezea jiwe likaponda chuma, likaponda dhahabu, aliyekuwa anapondwa kwenye akili, maana Nebukadnezar ndio alikuwa kichwa, brain yake ilikuwa inapondwa, inayeyushwa, inasagwa sagwa, attitude zake, kiburi chake kinapondwa pondwa. Neno la Mungu lina nguvu ya kuponda ponda, ya kuvunja vunja, ya kuharibu haribu. Kila kitu kinachoinua dhidi ya elimu ya Kristo kinapondwa na neno la Kristo. Haleluya kanisa. Akapondwa, akapondwa. Mfalme aliposikia tafsiri, nguvu zake zikaisha, tegemeo lake likaisha, miguu yake ikalegea, akaanguka. Sikiliza, juzi niliwaambia kuanguka, you don't plan. You don't plan kwamba I'm going to fall. Yaani una plan kwamba 1 2 3 nikienda pale I have to fall. You don't plan. Kuanguka is a surprise. Ni siri. It's a surprise. Kwa hiyo mfalme naye hakutegemea. Kwa hiyo alikuwa overwhelmed. Tafsiri ilimfanya ashindwe kusustain power yake ya kingship. Ile tafsiri, it was so powerful. Na alipoisikia anasema akaanguka. Sasa sikiliza hii, sikiliza jinsi mwendelezo unasema akaanguka kifudifudi, halafu akasujudu. Sasa kusujudu ndio una plani. Kuanguka huplani, lakini ukishaanguka sasa sense inarudi, hapa mtu mzima ameanguka hapa. Mfalme ameanguka. Sasa akili zinaporudi sema hiki kilichoangusha mfalme sio cha kawaida. Then unafanya decision, lazima niabudu tu.
Nisujudie. Yaani una surrender. Kusujudu ni kusarenda. Hakuna ibada bila kusarenda. Ibada yote lazima iambatane na surrender. Surrendering spirit. Lazima usarende. Ndio maana mwanamke anaambiwa, mwanamke ni kanisa, eh? Kwa tafsiri ya Biblia. Enyi wanawake, watiini waume zenu, surrender to your husband. Worship your husband. Worship your husband. Wanawake waliumbwa kuabudu, kusarenda. Wanaume waliumbwa kuwa Kristo, wakombozi. You have to surrender. Mfalme akasarenda. Aliposarenda akatoa amri, sadaka itolewe, maana ni ibada. Sadaka itolewe, maana ni ibada. Hakuna ibada bila sadaka. Hakuna ibada bila sadaka. That's why tutakwenda kutoa sadaka. Tunatoa sadaka, lakini tuna sadaka yetu ya shukrani kwa ajili ya makambi. Hakuna ibada. Climax ya ibada ni sadaka. Sasa mfalme akajibu, fungu la 47, akamwambia Daniel, hakika I like this. Hakika Mungu wenu. Sasa maneno yashike vizuri, maana mbeleni kule nitakuja kurudi hapa kuunganisha doti. Saa hiyo bado Nebukadneza anazungumza habari ya personal god wa mtu mwingine. Hakika Mungu wenu, Mungu wenu wa Sabato, Mungu wenu wa Kisii, Mungu wenu wa Luhya, Mungu wenu wa Kalenjin. Kwa bado anazungumzia habari ya Mungu lakini ambaye ni yuko far. Tutakapokwenda sura ya 4 ndio utakapofurahi zaidi. Sura ya 4 hazungumzi habari ya Mungu wenu, anazungumzia my God. I like this. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu Mungu ili awe wako lazima kuwe na utangulizi wa influence, lazima kuwe na watu wanao kuinfluence. Ndio maana tunasoma Biblia. Biblia kazi yetu ni kutu influence, kazi yake kutu influence sisi, kwamba Musa alikuwa na Mungu, anani influence na mimi yule Mungu wa Musa ni mbinafsishe awe life kwangu leo, aitwe my God. Hallelujah. Abraham alikuwa na Mungu, anani influence kwamba na mimi niweze kumwabudu huyo Mungu. Kwa hiyo nasema this is my God, kama vile unasema my father, my mother. Kwa hiyo Nebukadneza anatoa kauli, anatangaza, anasema hakika Mungu wenu ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa wafalme, awezaye kufumbua siri, na kwa kuwa wewe uliweza kuifunua siri hii, basi 48 sasa, mfalme akamtukuza Danieli, akamfanya kuwa mkubwa juu ya uliwali wote wa Babeli, na kuwa liwali mkuu juu ya wote wenye hekima wa Babeli. Danieli akamuomba mfalme, naye akawaweka Shadrach, Meshach na Abednego wawe juu ya mambo yote ya uliwali wa Babeli. Lakini huyo Daniel akaketi katika lango la mfalme, akakaa ikulu kwa mfalme kama nani? Think tanker. Mwisho wa yote, tutakwenda kumalizia sasa. Unapobarikiwa usisahau colleagues. Kuna watu wengi wakibarikiwa wanaishia na simu wanazima na namba wanabadilisha, lakini mlikuwa mnaomba wote, mlikuwa mnafunga wote. Jamaa ameshafanikiwa, ukimpigia simu akishaona tu namba Pastor Mndambi, anayomute, hataki kushare blessings. Blessings ni za kushare. Kuna mama mmoja nilifurahia sana jana, aliuliza swali hapa, akasema Paulo alikuwa anajitegemea katika Injili. Je, inakuwaje siku hizi wainjilisti wakija, wachungaji wakija, baadaye tunawapa bahasha? Inakuwaje? Imetokea wapi? Makuhani wanapaswa, ni haki yao kula Kwa ministry walioifanya. Kwanza hata hivyo mnawabania sana. Yaani mnawabania sana, mnawaonea. So nakumbuka Elisha mara ya kwanza alikataa zile sadaka, lakini mara ya pili alipewa mara 10, mali aliona ni ndogo. Bwana Yesu asifiwe. Zile za kwanza ambao jamaa alizirudia kwa nyuma. Elisha akazichunguza akaona hizi hazinitoshi kwa brain nilio nao na mambo nilio nao hazitoshi. Lakini soma vizuri, mbeleni alikuja kupewa mshiko mkubwa wa mahela na ndio akachukua. Kwa hiyo watumishi wanapaswa walelewe. Yaani mtumishi akideliver na wewe ukabarikiwa, you have to bless him or her. Ni haki yake. Na ile sadaka nikuambie, sio kwamba anaipeleka kanisani, ni yake anaila. Haleluya. Mbona msemi amina? Mbona msemi amina? Sikiliza Biblia inasemaje hapa. Sikiliza hapa. Maana nilijua nitawakamatia hapa hapa. Sikiliza, akasema hivi. Ile fungu la kwanza lile. Mfalme akaanguka kifudifudi akasujudu akatoa amri. Akatoa amri wamtolee Danieli. Sio Mungu, wala sio kanisani. Wamtolee Danieli sadaka na uvumba. Kwa nini? Kwa ministry aliyoifanya. Kwa hiyo is our right. Hallelujah. It's our right. Mimi ukinipa bahasha naiweka mfukoni chwa. Haiendi kanisani na ila. Labda uspecify uniambie pastor nisaidie kuipeleka kanisani. Na ukiniambia hivyo nitakwambia ipeleke mwenyewe kwa mkono wako. Lakini ukiniletea bahasha, pastor, nimebarikiwa, namshukuru Mungu, chukua sadaka. Tena hata uite kama sadaka, chukua, namwambia Bwana akubariki, lete sadaka mkononi. Baba asante, huyu mtumishi wako ametoa, akabarikiwe zaidi, akainuliwe zaidi. Alafu naichukua naweka kwa mfuko. Danieli alipewa sadaka na akaichukua. Biblia inasema alikataa, alipewa. Tena specific akasema Danieli akapewa na uvumba. Sadaka na uvumba unajua maana yake nini? Na maneno pia. Uvumba. Yaani alinuiziwa kwamba chukua, ishi na wewe, barikiwa, furahi. Haleluya. Lakini cha pili pia akapewa cheo. Si hicho tu, akapewa cheo. Mfalme akasema sasa wewe utakaa pale. Alipopewa cheo ndio akaona ashe na wenzake. Acheni kuwakata miguu wenzenu. Ukiona umebarikiwa na ulikuwa na colleagues wako, share blessings. Danieli hakuwasahau marafiki zake aliowa incorporate wakati walipoingia sanctuary. Maana walikuwa pamoja. Kwa hiyo maana nguvu ya Danieli haikuwa yake peke yake, ilikuwa pamoja na wale colleagues wake waliokuwa sanctuary pamoja. Kwa hiyo alipopanda tena akamwambia mfalme, niko na wenzangu. Kwa hiyo na unapopanda sema niko na wenzangu. Wale wanaokupandisha panda nao, wabariki, wainue, watukuze, waheshimishe. Siliwaambia juzi, niliwaambia Ngoja nimalizie. Juzi niliwaambia ushuhuda. Gari ninaloendesha sasa hivi mimi nilipewa sadaka. Gari ninaloendesha sasa hivi ya mwaka jana ilikuwa mwezi wa 9. Tena kwenye showroom, sio lililoendeshwa na mtu, kwenye showroom. Mtu tu alikuwa mambo yake yamekaa crooked. Akaniita tukaomba. Just simple prayer. Baada ya miezi kadhaa ananipigia tu simu, ananiambia pastor, vile vitu vimetiki. Vimetiki eh. Mimi nikatulia tu. Wala si akasema tumshukuru Mungu, tunashukuru Mungu. Baada ya siku mbili tatu ananiambia pastor, hivi ile gari ulikuwa unalifikiria fikiria kwenye akili. Alafu hivi vitu lazima ujiandae pia kiakili. Maana unaweza ukafanyiwa kitu ukafa kwa pressure. Kwa mimi nilikuwa nishajiandaa. Yaani mimi siku zote najua mambo makubwa lazima nipate. Kwa hiyo mimi huwezi ukanitishia hata ukinipa 1 billion sifi. Siwezi kufa. Maana akili yangu inaweza kuaccommodate, najua nini cha kufanya. Kwa hiyo aliponiambia gari, tayari akili anajua nataka nini. Just speak what you want. Speak to yourself. Speak to the people ambao unaona kwamba hawatakukwaza, maana kuna watu wana negative energy. Ukisema utasema kama utapata. Hao watu wachawi.
Don't speak to them. Ukisha sense huyu jamani mchawi, usimwambie mambo yako. Lakini anza kuzoea akili yako iweke vitu vikubwa ili kikitokea usife. Maana ile inaweza kaja kama surprise. Ikija ile tu ha pressure, kisukari, umekufa. Kwa hiyo anza kuzoea saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nimeanza kupromote hii kwaya ianze kujiandaa kwenda Mwanza hao. Ili koli ikija wasiweze kusema wanakufa. Haya. Pastor yuko hapa, mzee wa kanisa yuko hapa. Lazima muende Mwanza. Kwa hiyo anzeni kuwa na akili za Mwanza, sio za Kitengela. So mnafika Mwanza mnaanza kupanua nani midomo, mnakufa kwa pressure. Bwana Yesu asifiwe. Share your blessings. Share your blessings. Mimi hiyo nimeshaipitia hayo maisha. Kaenda showroom. Nikaangalia gari. Jamaa akalipa cash. Siku mbili naletewa kadi ya gari. Amepasa nenda kachukue gari yako. Na iangalie ile gari. Wewe unafikiri ile gari yule jamaa akiniona nikiendesha, si yeye anamshukuru Mungu, anaambia Mungu, angalia sadaka yangu. Angalia sadaka yangu. Yaani you can claim, unaweza ukadai. Kumwambia Mungu, kwa kuwa nilikutendea kile pale. Na pastor ana furaha. Na pastor wangu anakushukuru, anakutukuza, anakuenzi. Baba, usinitendee hili silitaki. Naomba unibariki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaomba ukiwa na reference wa kile ulichokifanya. Unapobarikiwa, share your blessings. Share your blessings. Kambi hili you have to share your blessings. Kambi hili lina bajeti kubwa, share your blessings. Bwana awabariki. Bwana awainue. Bwana awatukuze. Bwana awajaze mahela. Wanaopenda mahela, pokeeni mahela. Pokea hela. Pokea baraka za Bwana. Pastor njoo. Pokea baraka za Bwana. Mungu akuponye. Mungu akuinue. Mungu akutukuze. Kambi hili liwe kambi la baraka ambalo hujawahi kuliona katika maisha yako. Pokea chochote unachokitaka katika jina la Yesu. Pastor anakwenda kutufungia kwa ombi. Tusimame sasa.
Tuamini na tuombe. Mtakatifu Baba yetu aliye mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, na umetamalaki na umeshinda tangu mwanzo mpaka milele. Na kwako Baba hakuna kizuizi. Tunakushukuru kwa ajili ya neno la leo ambalo limetugeuza nyuso zetu kutoka kuandama miungu, kuandama sanamu na kujua ya kwamba hakika Mungu unaishi milele. Baba, ulishashinda wafalme wote. Leo hii tunadai baraka za ushindi, baraka Baba katika miili yetu, baraka ya afya kwa ajili ya kila mshiriki, baraka kwa ajili ya kila mmoja aliyeko hapa na wanaotazama mitandaoni. Baba, tunahitaji baraka pia za kiuchumi. Uinue watoto wako, utuinue mavumbini, ili Baba tutamalaki biashara Kitengela hii, tutamalaki kazi zetu, tuinuliwe kutoka chini, tuweze kuwa vichwa, tuweze kuwa juu tu, wala sio chini. Baba wetu, ili kusipatikane na watu wanaokopa tena, ila wanaokopesha Bwana. Tunadai mibaraka ya familia, kuwe na umoja katika familia zetu, kuwe na kuunganishwa kwa mke na mme, kuwe na kuunganishwa kwa wazazi na watoto wao. Na kama Mungu wetu kuna mtu ambaye Baba hajapata mtoto hapa, kwa makambi hii ikimalizika, Mungu akabarikiwe na watoto. Asante maana Baba umetufanya washindi. Tunadai baraka Baba pia za masomo kwa watoto wetu wanaporejea muhula wa mwisho mwaka huu, Baba ukawabariki kwa njia ya ajabu. Asante Bwana, unazidi kumimina baraka zako kwa mtumishi wako uliompaka mafuta. Uzidi Baba kumbariki, azidi kuwa na nguvu Baba ya kunena neno lako. Na baraka hizi Baba unapozidi kutushirikisha, utuwezeshe na moyo wa kushirikisha wenzetu. Pokea sifa, pokea utukufu, maana umetenda. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Mungu awabariki.
Nashukuru mchungaji kwa maneno mazuri anayozidi kutuletea katika kambi hili letu la mwaka 2024. Tumefika wakati wa kwenda katika mankuli ya mchana. Tangazo fupi ni kwamba jinsi ambavyo mwenyekiti.